Sababisha wokovu sasa haina nguvu.
Salvation nyaka bed gi power mare.
Wokovu lazima iwe na nguvu yake,
Ndiko wacho ni wach warruok en gima duong'.
kwa sababu andiko linasema neno la wokovu ni neno kubwa, na ikiwa kubwa hivyo ina nguvu,
To koduong' kamano en gi teko. Teko no tami e timo richo.
na hiyo nguvu itakuzuia kufanya dhambi.
Teko no teri e luoro Nyasaye.
Hiyo nguvu itakupeleka kwa kumhofu Mungu.
Teko no teri e manyo Nyasaye.
Hiyo nguvu itakupeleka kwa kumtafuta Mungu, kwa sababu umepata kitu kikubwa.
Nikech iyudo gima duong'. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ok ang'eyo ni ineno state ni nade kata ka weyi.
Sijui unaona hali yako vipi hata nikikuacha.
Ineno state ni nade?
Unaona hali yako vipi?
In ineno nang'o?
Wewe unajiona vipi?
Hmm? Malaika ni go koko kabisa.
Huyu malaika alikuwa anapiga kelele sawa kabisa, kwa sababu anaona kama kanisa inaenda kinyume, shetani anambembeleza kana kwamba anaingia, lakini haingii.
Nikech oneno ka kanisa dhi ataro. Jachien hoye ka gimodonjo to ok odonji. Haleluya. Ok ang'eyo.
Sijui.
Be ineno ka luoro Nyasaye nie ngimani?
Je, unaona kama kumhofu Bwana iko maishani mwako?
Nyaka nirom gi Nyasaye.
Tangia ukutane na huyu Mungu, tangia ukutane umkubali Yesu, heshima kwa Mungu
Nyaka niyie kuom Yesu. Luoro Nyasaye biro miyi we gima ni kwano kohala.
itaisababisha hesabu kile ambacho ulikuwa unahesabu kama faida.
Paulo wacho ni gik mana kwano kohala koro akwano ka yugi nikech Kristo mayudo.
Paulo asema yale vitu ambavyo nilikuwa nahesabu kama faida, saa hizi nazihesabu kama takataka kwa sababu ya Kristo ambaye nimempata.
Ok inyal hold on gik machon pod iwuothogo to Kristo bende. That is called mchanganyiko wa imani.
Hauwezi ukashikilia ile vitu za kale ambao ulikuwa unatembelea. Hiyo wanaita mchanganyiko wa vitu wa imani.
Wa imani. Haleluya.
Amen.
Kristo nitie ka to piny bende nitie ka.
Kristo yupo hapa, ulimwengu pia yupo hapa.
Ah! It cannot work.
Hapana, haiwezi ikafanya kazi.
Otamre kowacho niya, kitabu mar Jo-Korintho 6.
Amekataa akisema, kitabu cha Wakorintho.
Jo-Korintho 6. Haleluya. Kitabu maler mar Nyasaye ma Jo-Korintho 6. Second Corinthians kata first, but any can do 6 14 18. Are we there? Hey. Ng'ato oseyude? Very good. Yeah. Kare matindo 14 to wasomo nyaka 16. I think so. Just paste, my friend. Yeah. First Corinthians 6, kosa. Let me recheck it. Second. It is second, please. Thank you so much. It is second. Ng'eno weche mag kompyuta theko imule mana mos kaka ineno imule no. Hallelujah. Owacho niya. Now you see,
Sasa mnaona,
adwa nong'iya.
nataka mnitazame, nataka mnitazame kwa sababu sina muda.
Adwa nong'iya nikech aonge sa. Hallelujah.
Amen.
Kanisa must separate.
Kanisa lazima ijitenge, kanisa lazima ijitenge.
Kanisa nyaka pogore. Owacho niya, kik uriwru gi joma ok oyie.
Inasema msiungane na wale ambao hawajaamini.
Ere kaka tim makare diriwre gi tim marach?
Ni jinsi gani matendo mazuri yanaweza ungana na matendo maovu?
Koso ler diriwre nadi gi mudho?
Ama nuru inaweza ungana aje na giza?
Haleluya.
Amen.
Ere kaka Kristo diriwre gi jachien?
Ni jinsi gani Kristo anaweza ungana na shetani?
Koso ere winjruok manyalo bet e kind ng'ama oyie gi ng'ama ok oyie?
Ana ni mawasiliano gani ambayo inaweza kuwa baina ya yule ambaye ameamini na yule ambaye haamini?
Ere winjruok ma hekalu mar Nyasaye nigo gi nyiseche manono?
Ni ile mawasiliano gani ambayo iko kati ya hekalu ya Mungu na hekalu ya miungu za bure?
Apenjou kamano nikech wan e hekalu mar Nyasaye mangima.
Na wauliza hivyo kwa sababu tuko katika hekalu ya Mungu aliye hai.
Mana kaka Nyasaye wacho niya, abiro dak kodgi kendo anawuoth kuomgi, anabed Nyasachgi, ginibed joga.
Jinsi Bwana anasema, nitaishi nao, tena nitatembea nao, nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu.
Apenji, kanyo tineno nade?
Na kuuliza hapo, na unaona vipi?
Ere winjruok e kind tim makare gi tim ma ok ni kare?
Ni mawasiliano gani baina matendo nzuri na matendo ambayo sio nzuri?
Wari to in e piny, iyenyo, ikuotho, ichodo, ijamiriambo.
Umeokoka lakini uko katika ulimwengu, unatusi, unasengenya, unafanya usherati, we ni muongo.
Ok jok maluonga ni Ruoth Ruoth ema nodonji.
Sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia.
Faras rachar.
Yule farasi mweupe.
Lakini joidh to pogore.
Lakini wale ambao wanaipanda ni tofauti.
In jaidh ni en ng'a?
Sasa wewe, yule ambaye amepanda ni nani kwako?
Ing'e ni ng'ama oidhi no be dwaro ni mondo olochi.
Yule ambaye ameipanda anataka ashinde.
En oting'o atung'.
Amebeba ile misha.
To moro cha to nigi ligangla.
Lakini yule na ana silaha, upanga.
Hallelujah.
Amen.
In ineno nade?
Wewe unaiona vipi?
Ing'e ni gigi Nyasaye timo kama
Unaona hizi vitu Bwana anazifanya hivi
mondo oketnwa ler e wach mwawuotheni.
ili tuweke nuru kwa neno ambapo tunatembea, ili tutembee tu vizuri pasipo kulia majuto.
Mondo wuoth awuotha maber maonge ywak ang'e chien. Ket Nyasaye ka ng'iyo kanisa to neno kanisa madhi ywak bang' chulo sadaka.
Bwana akitazama kanisa, anaona kanisa ambayo italia baada ya kulipa sadaka.
Aneno ka ji okelo sadaka ka gihero kabisa.
Niliona watu wametoa sadaka wakipenda sana.
Aneno ka ji kawo basa ka.
Niliona watu wakichukua bahasha.
Aneno gunia mar cham ka.
Nimeona gunia ya mahindi hapa.
Haleluya. Ogunia maduong'.
Nimeona gunia kubwa.
An gadier ni machako regi.
Nina uhakika hili wakisiaga itapita, maliza tu miezi.
Chweda chweda dwe. Chweda chweda dwe. King'wenyo ang'wenya kuon okinyi to odhiambo ing'wenyo kuon to idak adaka.
Inamaliza miezi. Ukiwa unakula asubuhi na mchana.
Tok dhi asara ma kamano.
Na baada ya kwenda sara kama hiyo,
Ai koro eka kiny ywak ang'e.
ndipo baadaye utalia majuto.
Nikech ikoso luoro Nyasaye.
Kwa sababu haukumheshimu Mungu.
Luoro Nyasaye be ok wil gi chiwo.
Na tena kuheshimu Mungu pia ubadilishi na matoleo.
Kata ikel mana dhiang' ka.
Hata ulete tu ng'ombe hapa, lakini hujamheshimu Mungu.
To ok iluoro Nyasaye. Nikech ndiko wacho moro mok asomo.
Andiko inasema ile ambayo sitasoma.
Kamoro mowacho niya, ni gini wach niya, donge ne wachiemo kodi, kendo ne wametho kodi, ne warwaki e miechwa.
Mahali ambapo inasema eti watasema hivi, tulikuwa tunakula nanyi na tena tulikuwa tunakunywa nanyi, tulikuwa tunakaribisha katika boma zetu.
Kata irwak Nyasaye dalani to ok iluore, mano kanono.
Atukaribishe Bwana katika na hujamheshimu, hiyo ni bure.
Nyaka idag e ngima mar luoro Nyasaye.
Lazima uishi katika maisha ya kumheshimu Mungu.
Nyaka ipogri gi richo.
Lazima ujitenganishe na dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Ayubu 28 28 sa onge.
Ayubu 28:28.
Ayubu 28 28.
Ayubu 28:28.
Sa orumo. Owacho nang'o? Ayubu 28 28.
Ayubu 28:28.
Ayubu wacho nang'o?
Inasema nini?
Owacho nang'o? Isedhi kari kanyo. Job chapter number 28 28. Bia bia mos ang'eyo ni kompyuta iseto mos owadwa an gino gina kia tiyogo omiyo ok atedi matek ang'eyo ni gino tije tek. Hallelujah. Kila message. Very good. Haya. Ng'i malo.
Tazama juu.
Kisendiko ibiro dhi somo dala. Sani ok isom, sani an ema somoni to in iwinjo injili.
Ukishaandika utaenda kusoma nyumbani. Saizi mimi nakusomea unasikiza Injili.
Injili bende oket ka isomo asoma ka.
Injili pia umeweka hapo unasoma tu hapo.
Owacho niya.
Anasema
Bang'e nowacho ni dhano niya.
baadaye akaambia binadamu hivi.
Bang'e owuoyo gi dhano.
Ananena na binadamu.
Dhano Nyasaye wuoyo kodi kata sani.
Binadamu Bwana anakunenea hata saa hizi.
Owacho ni dhano nang'o?
Anaambia binadamu vipi?
Ka idwa bedo gi rieko, to nyaka iluor Nyasaye.
Ukitaka kuwa na hekima lazima muheshimu Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Malaika wuoyo gi dhano.
Malaika ananena na binadamu.
Ong'iyo kanisa.
Anatazama kanisa.
Openjore niya, be nitie ng'ama dwa bedo gi rieko?
Anajiuliza hivi, je, kuna yeyote ambaye anahitaji kuwa na hekima?
Ni to sama idwaro rieko, nyaka iluor Nyasaye.
Wakati ambapo unahitaji hekima, lazima muheshimu Mungu.
Odhi nyime kowacho niya, ka idwaro bedo gi ng'eyo, to nyaka iwe richo.
Anaendelea ikisema, ukitaka kuwa na kujua, lazima uache dhambi.
Ai, opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Akia ni iwinjo injili nade?
Sijui wewe unaelewa injili vipi?
In iwinje nade?
Unaielewa vipi?
Haleluya.
Haleluya.
Ka idwa bedo gi rieko, ng'ato ang'ata madwa bedo mariek.
Ukitaka kuwa na hekima, kila mmoja ambaye anataka hawe mwenye hekima.
Nikech an kasomo Mathayo 25, to wuoyo kuom nyiri abich mariek.
Mimi nikisoma kitabu cha Mathayo 25 inanena kuhusu wanawake hii imekuwa ombi langu, nataka niwe mwenye hekima.
Ma mano osebedo lamba, adwa bedo mariek mondo sama wuon kisera obiro, to tacha kik kuod wiya.
Wakati ule bwana harusi amekuja, na nisiaibike.
Kara warruok dhi kuodo wi ji.
Kumbe wokovu itaibisha watu.
Ka ng'ato okoso rieko, to rieko iyudo nade?
Hakukosa hekima. Hekima wanapata vipi?
Ka ng'ato oluoro Nyasaye.
Mtu akimheshimu Mungu.
Emomiyo chuno malaika ni magi mok wach ka ji wuotho e lowo.
Ndio maana ilibidi malaika hii kitu waweze wakasema mtu akiwa akitembea chini.
Magi mihuye kor polo malo, kama ng'ato ang'ata nyalo nene, to ng'ato ang'ata nyalo winje.
Hii kitu inapaa juu angani. Mahali kila mmoja anaweza iona na kila mmoja anaweza isikia.
To malaika ni otiyo gi gima iluongo ni universal language, dhok ma ji te winjo.
Lakini huyu malaika anatumia ile lugha ambayo watu wote wanaielewa, ili mtu asiseme mimi naye ningekuwa na hekima
Mondo ng'ato kik wach niya, ato dina bedo gi rieko. Lakini dhi sikul yawa, yawa dhi sikul, dhi sikul.
lakini sikuenda shuleni.
Yesu wacho niya, Wuora, agoni erokamano nikech wachni ipando ne jomwandu gi jomosomo.
Yesu asema, babangu, ninakushukuru kwa sababu ya hii neno umefichia wenye mali na wenye wamesoma, lakini umeifunua kwa watu.
Tiele ni ji ajia, tiende ni it is for all.
Kumaanisha ni ya watu wote.
Koro you will not claim ni ng'e ni kanisa wane en mana Kisungu gi Kiswahili ka gino dine bede Dholuo.
Koro kibiwacho. Hautasema ati kanisa letu walikuwa nasema tu Kiingereza.
An adonjo adonja e polo piya.
Hiyo kiti kikuwa Kijaluo ningeingia tu mbinguni.
Ing'e ni nasomo kabisa ma wiya nodwa wil gi Dholuo.
Unajua mimi nilisoma sana ambapo nikasahau Kijaluo.
Dina nwang' ng'ama wacho Kiswahili.
Ningepata yule ambaye anasema Kiswahili singeanguka.
Ah, ok dafel. Owacho niya, bang'e nowacho ni dhano.
Anasema hivi, baadaye akaambia binadamu, binadamu hata saizi Bwana ananena binadamu, anamwambia binadamu vipi?
Dhano kata sani Nyasaye wuoyo gi dhano. Owacho ni dhano nang'o? Kidwa bedo mariek, ng'ato ang'ata madwaro rieko, rieko iyudo kuom Nyasaye.
Ukitaka kuwa mwenye hekima, yeyote ambaye anahitaji hekima, hekima anapata kutoka kwa Mungu.
To ere kaka iyude?
Na ni jinsi gani wanaipata?
Ka iluoro Nyasaye.
Ukimheshimu Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Kendo kidwaro bedo gi ng'eyo,
Na tena kama unataka kujua,
ai, ng'ama dwa bedo gi ng'eyo
yule ambaye anataka hawe na kujua, hali ya kujua, lazima aache dhambi.
to nyaka we richo. Be nitie ng'ama gombo bedo gi ng'eyo kawuono e od Nyasaye?
Je, kuna yeyote ambaye anataka hawe na ile hali ya kujua?
Kon an adwa bedo gi ng'eyo.
Nataka niwe na hali ya kujua, ufahamu.
Ng'ama nigi understanding.
Yule ambaye anataka aelewe.
You understand what you do.
Unaelewa kile ambacho unafanya.
Why you are here.
Mbona uko hapa?
Idwa ng'eyo gimomiyo an ka.
Unataka kujua sababu ya uko hapa.
Ma ng'ama wacho niya, ok adwa ketho sacha kadhi e kanisa to kiny ago yamo.
Huyu ni yule ambaye anasema sitaki niharibu muda nikienda kanisani, lakini kesho nataka nijue wokovu kwa ukweli.
Adwa ng'eyo warruok chutho. Haleluya.
Haleluya.
Kidwa bedo gi ng'eyo,
Ukitaka kujua na hali ya kujua, kufahamu.
ufahamu ya. Kidwa bedo gi ng'eyo to nyaka iwe richo.
Ukitaka kujua na hali ya kufahamu, lazima uache dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Ng'ata ang'ata madwa bedo gi ng'eyo nyaka owe richo.
Mtu yeyote ambaye lazima ajue kufahamu, lazima aache dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Jo-Efeso 1:17. Very fast.
Waefeso 1:17.
Jo-Efeso 1:17.
Waefeso 1:17.
Wisdom and understanding
Hekima na kufahamu na ufunuo.
and revelation. Ephesians chapter number 1.
Kitabu cha Waefeso
17 down the line. Asomo matin, aparo ni mane mondo awego. Aparo mane mondo awego.
1:17. Nadhani hiyo ndio niache nayo.
Nikech mano ing'e pod an mana e chapter achiel cha ema pod awuoye, pok adhi e mamoko.
Hiyo najua niko katika ile chapter 1.
That one only ema pod antie.
Hiyo tu peke yake.
Sudna gi malo matin osiepa. Sudna gi malo matin 16 mondo the body owuog maber. Very good. Owacho niya. Ne achako goyo ni Nyasaye erokamano nikech un.
Nilianza kumshukuru Mungu kwa sababu yenu.
Bende pok aweyo timo kamano.
Na tena sijaacha kufanya hivyo.
Alamonu Nyasaye, som koro.
Ninawaombea.
Alamonu kakwayo Wuoro ma wuon duong' duto
Ninawaombea nikimwomba Bwana mkuu wa yote
kendo ma Nyasach Ruodhwa Yesu Kristo
na tena Bwana wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili awape Roho anayewaletea hekima na ufunuzi, ili mjue.
mondo miu Roho makelonu rieko kod fwenyruok mondo ung'eye. Kisungu to gole ni so that you can know him better.
Na Kiingereza inasema ili mfahamu zaidi.
Hallelujah. Sa ochopo ma nyaka wabed gi full understanding about our faith.
Haleluya. Muda umefika, lazima tuwe na ufahamu kuhusu imani yetu.
Ufahamu kamili.
Ufahamu kamili kuhusu imani yetu.
Bedo gi ng'eyo mathany thany miyo ji lothni koni gi koni.
Kukosa kuwa na ufahamu utasababisha uende huku na pale.
Sa ochopo ma nyaka wabed mature spiritually.
Muda umefika, lazima tukomee kiroho.
E sama kanisa ma Efeso be noyudo wach.
Wakati kanisa la Efeso lilipata neno, nimeacha maneno mazuri pale nyuma.
Awe weche mabeyo chien kocha. Nikech Paulo wacho niya, nowinjo kit yie ma jogi ne en go, gi hera ma koro ne en go, gi kaka ne gibehave, to gino nomoro Paulo kabisa.
Paulo asema alisikiza ile hali ya imani ambayo alikuwa nao na upendo ambao alikuwa nao na jinsi ambavyo alikuwa anajifanya. Hiyo kitu ikamfurahisha Paulo.
To sama nomor kamano, nochune mondo odog e lamo.
Alipokuwa na furaha hivyo, ilimbidi arudi kwenye maombi.
Sama kanisa dhi maber nyalo chuno jakwath mondo odhi e lamo.
Wakati kanisa inaendelea vizuri, lazima mkuhani aende maombini.
Kon Nyasaye, sa ineno nyari ng'ane, ineno kaka odhi Nyasaye, med ting'e malo.
Bwana, unaona binti wako fulani, unaona jinsi ambavyo anaenda, zidi kumuinua Bwana, zidi kushika mikono, zidi kufungua mawazo yake, zidi kumpa hekima.
Nyasaye med mako bade, med yawo pache, med miye rieko. Mae gima notimore ne Paulo bang' koseyalo wach Efeso.
Hii ndio kila ambacho ilifanyikia Paulo baada ya kuhubiri neno Efeso.
To lengo mare maduong' kama nadwaro, owacho niya, ka akwayo Wuoro ma wuon duong' duto kendo Nyasach Ruodhwa Yesu Kristo
Lakini lengo lake kubwa, mahali ambapo nilikuwa nataka, anasema nikimuomba Baba ambapo ni mwenye ukuu zote na tena ni Mungu wa Bwana Yesu Kristo, ili awape Roho, na Roho analeta hekima na ufunuzi.
mondo miu Roho. Roho ni kelo rieko kod fwenyruok. Haleluya.
Amen.
Sa asaya ma kanisa wuotho ka onge rieko.
Wakati wowote ambao kanisa anatembea akiwa hana hekima, hekima, kumhofu Mungu ndio mwanzo wa hekima.
Rieko. Luoro Nyasaye e chakruok mar rieko. Ka ng'ato dwa bedo mariek to nyaka oluor Nyasaye.
Mtu akitakuwa mwenye hekima lazima muheshimu Mungu.
To ka ng'ato dwaro
Dhambi.
Paulo wacho.
Paulo asema Roho Mtakatifu Ukishapata hekima ataleta hekima, Alafu analeta ufunuzi.
Roho Maler. Ka useyudo rieko. Obiro kelo rieko. Tayo kelo fwenyruok. Koro ok ibi lemo alema ka in omboi.
Hautaomba tu kana kwamba hujijui.
Nyasaye ok wuo kodi.
Bwana aneni na wewe, Wewe uko tu hapo.
In kanyo. Hallelujah.
Haleluya.
The Holy Spirit will bring revelation and wisdom.
Roho Mtakatifu ataleta ufunuzi, ufunuo na hekima,
So that you know him better.
Mondo mi ing'eye ahinya.
Ere ng'ama gombo ng'eyo Nyasaye kamili mondo.